Na afisa habari wa klabu ya KMC Alidi Chukuchuku, tupige na story hapa. Tuliposimama ni Mwenge, katikati ya jiji la Dar es Salaam, na ndipo panapatikana uwanja wao wa KMC Stadium ambao mashindano ya CECAFA yanaendelea, lakini story ziko nyingi. Wamewezaje katikati ya mji? Kuna watu wana viwanja nje ya mji, lakini kutengeneza uwanja imekuwa ni ndoto ya miaka mingi kwao. Alidi, tuko vizuri?
Fresh kabisa. Kwanza mna enjoy uwanja, umeuona?
Nimeenjoy. Tumeuona uwanja
Pichi imenyoka yani. Yaani kama hivi ndio viwanja kama vitu timu kama Fulham, Crystal Palace inamiliki viwanja kama hivi. Standard ya FIFA, mashabiki wasiopungua 8,000, watu wanakuja Mwenge wana enjoy ball.
Katikati ya mji.
Katikati ya mji. Ukitoka sehemu yoyote, kwa mfano unatokea Bunju kuja hapa Mwenge ni gari moja. Ukitokea Tegeta kuja hapa gari moja. Ukitokea Mbezi kuja hapa gari moja. Ukitokea Mbagala kuja hapa gari moja. Kaka, unataka nini tena kwenye maisha ya mpira? Yaani unakuja hapa unatulia siku nzima unaangalia zako ball. Mimi niko hapa tangia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi. Na sitamani kwenda, niondoke wapi sasa?
Unataka kuondoka.
Na nina kitanda, chumba changu na kitanda pale nalala. Nitakusikiliza wewe sasa.
Baada ya kuona watu uwanja huu wa KMC, Masau Bwire naye akatangaza wanatengeneza uwanja mkali kuliko wa KMC. Juzi ametangaza.
Of course niliona JKT wanatengeneza project. Mwanzo wanatengeneza uwanja, lakini ulikuwa na jukwaa moja. Sasa hivi baada ya kuona sisi tuna majukwaa mengi, nao wametaka kutengeneza uwanja na majukwaa mengi. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Nao watakuwa na uwanja mzuri. Wakipambana na pitch. Unajua pale mwaka jana kuna timu imecheza pale, wachezaji wametoka kama wametoka kucheza chandimu. Rejea kuna mechi moja walicheza pale, sio timu gani sio na JKT.
Yanga na JKT.
Ilikuwa ni Yanga, eh? Wachezaji walitoka wachafu kweli kweli.
Mechi ikakairishwa pale.
Lakini hapa ukitoka kama umetoka kulala vile. Msafi. Skapeti.
Hongereni kwa uwanja mzuri, tunaona mageti manne yote yanatumika kuingia na kutoa watu. Wastani unachukua idadi ya watu wangapi na wako sawa na kulinganisha kiwanja hiki na Chamazi?
Hiki wastani ni watu 8,000. Ndo capacity ya uwanja. Hizi seat capacity ni watu 8,000. Kwa hiyo kama wanaweza kuja wakaingia zaidi kutokana na mfumo wetu sio viti, ni mabenchi. Unajua kwenye mabenchi unaweza kuingia watu wakaingia ingia mule mkajikuta mko wengi. Kwa hiyo lakini capacity official ni watu 8,000.
Gharama yake kwa kutudokezea, kutuibia.
Hilo liko nje ya uwezo wangu. Hilo ni swali la ndani zaidi kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kutengeneza uwanja kama huu?
Hilo pia swali gumu sana kwangu. Hilo ni swali la halmashauri pia. Unajua huu uwanja watu wanatakiwa wajue. Huu uwanja umetengenezwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na kwa sababu halmashauri ina mtoto wake ambaye ni KMC, ndio maana KMC anakuwa mnufaika namba moja. Lakini uwanja hakuna timu ambayo inazuiliwa kuja kucheza. Ndio maana umeona mashindano yanacheza, labda kama kuna timu zingine labda Simba, Coast, Yanga, yote ambayo itahitaji itaandika barua, itapewa uwanja kutumia. Ndio kitu ambacho kina faida. Lakini sisi kama KMC tutacheza bure kwa sababu ni uwanja wa baba yetu. Sisi ni warisi wa kwanza wa uwanja. Ndio maana sisi tunatamba kwamba uwanja ni KMC Complex ambao timu yetu ni KMC FC. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinaendana.
Una hamu kiasi gani ligi ianze ili mji mwaye mwaye hapa?
Yaani hapa wenyewe natamani bodi ya ligi watangaze ratiba hata leo. Alafu matamanio yangu mechi ya kwanza tucheze na wale wanaitwa Singida Black Stars.
Masanza.
Na wataka kweli kweli wale. Juzi nilimsikia Masanza yuko kwenye interview moja anasema wamemsajili Key. Wamemsajili Key wao. Nikaenda kuangalia mechi bwana. Sasa ule ufunguo kweli, kweli ni ufunguo, lakini ufunguo ule sio ufunguo, ufunguo wenye kutu. Kwa hiyo mimi natamani kucheza na Singida Black Stars. Haitakuwa tu mechi ya uwanjani, itakuwa ni mechi ambayo itaanzia kwenye midomo yetu sisi watu wawili ambao tumekuwa na ugomvi mkubwa sana muda mrefu. Kwa hiyo nasubiria siku hiyo game itokee, sisi tuwaonyeshe kile ambacho hata mwaka jana kabla ya mechi dhidi ya walikuwa wanajiita Singida Fountain Gate ambao afisa habari alikuwa Masanza. Ilikuwa Karatu. Kabla ya mechi Masanza alienda kwenye radio akasema KMC wakipata hata draw nampa milioni 1. Baadaye mechi imeisha akazima simu. Milioni 1 alitoa na simu kazima.
Mpaka leo.
Mpaka leo hajawahi kunipa hiyo hela. Kwa this time wanakuja hapa KMC Complex na kuhakikishia Masanza atoke.
Alidi, hali ya hewa kidogo kidogo ya mvua mvua, uwanja tuoni maji ya kiganda kama viwanja vingine. Nini kimezingatiwa zaidi ambayo hata waone mifereji ijue?
Kaka, uwanja umetengenezwa kwa standard za Ulaya, standard za kimataifa, standard za FIFA. Uwanja huu maji yanakuwa absorbed kwenye hizo carpet. Maji yanapita moja kwa moja.
Kwa hauwezi kukusanya maji kabisa.
Wewe huwa huwezi kujaa maji.
Kaka, huwa hauwezi kujaa maji. Humo kuna system
Wangu na afisa habari wa klabu ya KMC Alidi Chukuchuku, tupige na story. Hapa tuliposimama ni Mwenge, katikati ya jiji la Dar es Salaam, na ndipo panapatikana uwanja wao wa KMC Stadium ambao mashindano ya CECAFA yanaendelea, lakini stories ziko nyingi. Wamewezaje katikati ya mji? Kuna watu wana viwanja nje ya mji, lakini kutengeneza uwanja imekuwa ni ndoto ya miaka mingi kwao. Alidi, tuko vizuri?
fresh kabisa. Kwanza mna enjoy uwanja, umeona pichi imenyoka yani.
Nimeenjoy. Tumeuona uwanja
Yaani kama hivi ndio viwanja kama vitu timu kama Fulham, Crystal Palace inamiliki viwanja kama hivi. Standard ya FIFA, mashabiki wasiopungua 8,000, watu wanakuja Mwenge wanaenjoy ball katikati ya mji.
katikati ya mji.
Ukitoka sehemu yoyote, kwa mfano unatokea Bunju kuja hapa Mwenge ni gari moja. Ukitokea Tegeta kuja hapa gari moja. Ukitokea Mbezi kuja hapa gari moja. Ukitokea Mbagala kuja hapa gari moja. Kaka, unataka nini tena kwenye maisha ya mpira? Yaani unakuja hapa unatulia siku nzima unaangalia zako ball. Mimi niko hapa tangia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi. Natamani kwenda niondoke wapi sasa?
Unataka kuondoka.
Na nina kitanda, chumba changu na kitanda pale nalala. Nitakusikiliza wewe sasa.
Baada ya kuona watu uwanja huu wa KMC, Masau Bwire naye akatangaza wanatengeneza uwanja mkali kuliko wa KMC. Juzi ametangaza.
Of course niliona JKT wanatengeneza project. Mwanzo wanatengeneza uwanja, lakini ulikuwa na jukwaa moja. Sasa hivi baada ya kuona sisi tuna majukwaa mengi, nao wametaka kutengeneza uwanja na majukwaa mengi. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Nao watakuwa na uwanja mzuri. Wakipambana na pitch. Unajua pale mwaka jana kuna timu imecheza pale, wachezaji wametoka kama wametoka kucheza cha ndimu. Unajua kuna mechi moja walicheza pale, sio timu gani sio na JKT.
Yanga na JKT.
Ilikuwa ni Yanga, eh? Wachezaji walitoka wachafu kweli kweli.
Mechi kakairishwa pale.
Lakini hapa ukitoka kama umetoka kulala vile. Msafi. Skapeti.
Hongereni kwa uwanja mzuri. Tunaona mageti manne yote yanatumika kuingia na kutoa watu. Wastani unachukua idadi ya watu wangapi na wako sawa na kulinganisha kiwanja hiki na Chamazi?
Hiki wastani ni watu 8,000. Ndo capacity ya uwanja. Hii seat capacity ni watu 8,000. Kwa hiyo kama wanaweza kuja wakaingia zaidi kutokana na mfumo wetu sio viti, ni mabenchi. Unajua kwenye mabenchi unaweza kuingia watu wakaingia ingia mule mkajikuta mko wengi. Kwa hiyo lakini capacity official ni watu 8,000.
Gharama yake kwa kutudokezea, kutuibia.
Hilo liko nje ya uwezo wangu. Hilo ni swali la ndani zaidi kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kutengeneza uwanja kama huu?
Hilo pia swali gumu sana kwangu. Hilo ni swali la halmashauri pia. Unajua huu uwanja watu wanatakiwa wajue. Huu uwanja umetengenezwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na kwa sababu halmashauri ina mtoto wake ambaye ni KMC, ndio maana KMC anakuwa mnufaika namba moja. Lakini uwanja hakuna timu ambayo inazuiliwa kuja kucheza. Ndio maana umeona mashindano yanacheza, labda kama kuna timu zingine labda Simba, Coast, Yanga, yote ambayo itahitaji itaandika barua, itapewa uwanja kutumia. Ndio kitu ambacho kina faida. Lakini sisi kama KMC tutacheza bure kwa sababu ni uwanja wa baba yetu. Sisi ni warisi wa kwanza wa uwanja. Ndio maana sisi tunatamba kwamba uwanja ni KMC Complex ambao timu yetu ni KMC FC. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinaendana.
Una hamu kiasi gani ligi ianze ili mji mwae mwae hapa?
Yaani hapa wenyewe natamani bodi ya ligi watangaze ratiba hata leo. Alafu matamanio yangu mechi ya kwanza tucheze na wale wanaitwa Singida Black Stars.
Masanza.
Na wataka kweli kweli wale. Juzi nilimsikia Masanza yuko kwenye interview moja anasema wamemsajili Key. Wamemsajili Key wao. Nikaenda kuangalia mechi bwana. Sasa ule ufunguo kweli ni ufunguo, lakini ufunguo ule sio ufunguo, ufunguo wenye kutu. Kwa hiyo mimi natamani kucheza na Singida Black Stars. Haitakuwa tu mechi ya uwanjani, itakuwa ni mechi ambayo itaanzia kwenye midomo yetu sisi watu wawili ambao tumekuwa na ugomvi mkubwa sana muda mrefu. Kwa hiyo nasubiria siku hiyo game itokee, sisi tuonyeshe kile ambacho hata mwaka jana kabla ya mechi dhidi ya walikuwa wanajiita Singida Fountain Gate ambao afisa habari alikuwa Masanza. Ilikuwa Karatu. Kabla ya mechi Masanza alienda kwenye radio akasema KMC wakipata hata draw nampa milioni 1. Baadaye mechi imeisha akazima simu. Milioni 1 alitoa na simu kazini.
Mpaka leo.
Mpaka leo hajawahi kunipa hiyo hela. Kwa this time wanakuja hapa KMC Complex na kuhakikishia Masanza atoke.
Alidi, hali ya hewa kidogo kidogo ya mvua mvua, uwanja tuoni maji ya kiganda kama viwanja vingine. Nini kimezingatiwa zaidi ambayo hata waone mifereji ijue?
Kaka, uwanja umetengenezwa kwa standard za Ulaya, standard za kimataifa, standard za FIFA. Uwanja huu maji yanakuwa absorbed kwenye hizo carpet. Maji yanapita moja kwa moja. Kwa hauwezi kukusanya maji kabisa.
Wewe huwa huwezi kujaa maji.
Kaka, huo hauwezi kujaa maji. Humo kuna system.